E bwana, heri ya mwaka mpya mtazamaji na mfuatiliaji wa matangazo yetu ya kila mara tunaofanya. Ikumbukwe kwa kudra zake Mwenyezi Mungu ndo sisi tumesimama hapa, lakini wale waliolala kwenye nyumba zao za milele tusizani ni wakosefu, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyotimia kwao, na sisi tupo safari hiyo hiyo, haijalishi itakuwa saa ngapi na lini, hatuwezi kupinga. Mimi ni Isike Fredi, lakini aliye mbele yangu ni kaka yangu mkubwa kabisa, mwite Mikoi Kisugu. Yeye ni shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini pia ni mkereketo wa maendeleo kwa taifa hili ambalo linaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kumbukumbu hadidu rejea nikiziweka sawa, mtu wa kwanza kumfanyia interview ya uchambuzi kwa mashabiki wakubwa wa mpira wa Tanzania ilikuwa ni Mikoi Kisugu mwaka 2024 katikati ya mwezi wa 7 kuja mwezi wa 8, lakini yeye ndio huyo huyo nafungua naye mwaka 2025 na kwa hakika inampendeza sana Mungu kuona ninaye hapa. Lakini kwa sababu Mikoi Kisugu ni familia, wakati tuko kwenye masherehe haya, ulikuwa unaniimbia wimbo hapa ukaniambia hizi zama zetu, tulikuwa mtu anaomba ruksa, mtoto anaomba ruksa, alafu baba anaweka sound kidogo. Nijalie kidogo kile kiitikio, alafu Watanzania utawaambia yale ambayo umeyaona kwa mwaka 2000.
Hiyo msondo zamani,
Msondo, kumbe wewe Msondo Ngoma. Unajua Msondo Ngoma, alafu na wapinzani wako walikuwa nani? Sikinde Ngoma ya Ukae.
Sikinde ngoma ya ukae.
Wewe ni timu Msondo. Wewe ni timu muziki, wewe timu zote, bendi zote ulikuwa unazipenda.
Ami mziki wote ulikuwa burudani, kwa sababu unajua mimi naamini katika nyimbo za zamani zilikuwa zina mafunzo ndani yake. Na ukiwa unazisikiliza na kujipa muda, mimi nafikiri kuna kitu kikubwa unaweza ukaokota. Zilikuwa na maudhui ndani yake, maana yake kwamba zilikuwa zinafundisha. Mfano hii tunasema, baba naomba ruhusa nende nikawaone wana mlimani, nyimbo zao na mipigo yao, mimi mwanao naipenda sana. Mtoto anaomba ruksa kwa baba yake.
Sio wanaruka ukuta kama sasa hivi watoto wanakimbilia kwenye michezo ya usiku.
Sasa baba anamjibu, anamwambia, asante sana mwanangu kwa ombi lako mama, hasa ukizingatia leo weekend lazima ukawaone wanamlima.
Tin tin tin. Tin tin tin.
Baba anamwambia asante sana mwanangu kwa ombi lako, hasa ukizingatia leo ni weekend, kwa maana yake Jumamosi au Jumapili lazima.
Na Jumapili. Au Young au Simba anacheza. Hiyo ni weekend hata kama katikati ya wiki.
Hivyo vyombo shehe.
Kwa hiyo mzazi anaridhia ombi la mwanawe.
Analizia ombi la mwanae, asante sana mwanangu kwa ombi lako mama, hasa ukizingatia leo weekend lazima ukawaone wanamlimani.
Tin tin tin. Tin tin tin. Hii ngoma nani aliimba? Au kumbukumbu hazijakaa sawa?
Hii ngoma unajua siku zote unapokwenda kuzungumzia msondo wanamlimani ya
Hiyo ndo mzee Gurumo ndani hapo.
lazima utawataja kina Mzee Ngurumo, utawataja kina Moshi William. Yaani utahitaja ile msondo wenyewe, ile msondo wenyewe.
Yenyewe.
Unajua unapozungumzia msondo wenyewe ni sawa sawa unazungumzia ile Simba yenyewe.
Mambo yameshaanza tena mengine. Bwana Mikoi, kwanza heri ya mwaka mpya.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Mwaka mpya tumeuona, tumeamka na morali na afya njema. Lakini isitoshe yote inachagizwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, ambaye hivi sasa katika mwezi huu wa kwanza tukifika katika tarehe 27 ndo birthday yake, ndo kipindi chake alichozaliwa. Kwa kikubwa tuendelee kumtakia heri na tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, kwa sababu lazima nikiri, mmoja katika marais ambao wamekuja kufanya vitu vikubwa sana. Mimi ukiniambia Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili nalikubali, lakini pili nasema ni moja ya taifa, ni tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isike kuna mambo mengine tunahitaji kuyazungumza kwa mapana, kuna mambo mengine tunahitaji kuyazungumza kwa marefu. Waswahili wanasema siku zote mnyonge anyongwe, lakini haki yake apewe. Kazi kubwa, kazi nzuri aliyoifanya mama yetu Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikubwa tuendelee kumuunga mkono. Mimi naamini yako makubwa ambayo amekusudia kuyafanya na ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatakwenda kutimia. Leo hii kwenda kutimiliza mradi wa zaidi ya trilioni 23 wa SGR sio kazi ndogo. Kwa hiyo kubwa tumwombee rais wetu katika mwezi ambao aliozaliwa, katika huu ambao unakwenda Januari 27, tumtakie kheri kwake yeye pamoja na familia.
Amen. Turudi sasa kwenye shughuli yetu sasa, ngoma nagwa. Klabu ya Simba tayari wako Tunisi sasa hizi wakienda kupiga mchezo wao wa 4 kwenye kundi baada ya kucheza michezo mitatu, kupata ushindi michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja.
Timu imeondoka na kikosi kamili, lakini wakati tuko airport waandishi tulishtuka kumwona Elie Mpanzu akiwa sehemu ya msafara, alafu msafara ukiongozwa na CEO kaimu mdada mmoja jabali kabisa. Mungu, Simba mmepewa. Lakini Mpanzu kuonekana pale, waandishi tukajiuliza Mpanzu namna ya usajili wake wa kimataifa tayari umekamilika kwa sababu dirisha kwa lafungwa tarehe 1 jana, lakini tayari klabu ya Simba leo ametoa taarifa rasmi kupitia kurasa na vyanzo vyake rasmi kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wanajeshi waliosafiri kwenda kuipigania Simba Tunisia. Ni swala la Fadlu Davids kuamua amtumie ama simtumie, lakini rasmi anao utambulisho halali wa CAF kwenye michuano ya kimataifa. Kwako nafikiri ongezeko la Elie Mpanzu kwenye kikosi kwenye michuano ya kimataifa ni nini ambacho mnakiona wana Simba kuelekea mchezo wenu wa tarehe 5?
Kwanza mimi lazima nikiri kwa niaba ya wanasimba kwamba tumepokea kwa furaha sana taarifa za Eric Mpanzu kuwa katika moja ya jumuisho katika wachezaji ambao tayari wako kule Tunisia kwa kuitumikia klabu ya Simba hususan katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Moja, tunaona kwamba tumekwenda kuongeza kasi, tumekwenda kuongeza mpambanaji kwenye klabu yetu, kwa sababu unapokwenda kumzungumzia Mpanzu, kwanza ukiachilia uwezo wake ukiweka pembezoni, lakini lazima ukubali mtu ambaye ana experience kubwa katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho barani Afrika. Lakini pili, linakwenda kumpa uwanda mpana sana mwalimu wetu Fadlu Davids Guardiola Mwembamba kuona namna ambayo sasa na kwenda kuchagua katika uwanda mpana kwamba nani anaweza kupambania kwa wakati huu ambao yeye atakona. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki wa Simba limekuwa jambo jema, limekuwa jambo la faraja. Kikubwa tunaendelea kumwombea Mpanzu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kupambania klabu yetu. Lakini cha pili lazima tuseme kwa moyo safi kabisa, kama nilivyosema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tunampongeza sana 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 CEO wetu, dada yetu Aunty Zubeda kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya, kwa sababu amekwenda kuonyesha ukubwa wake. Nafikiri dirisha mliona namna ambavyo lilivyofunguliwa na mmeona namna ambavyo walivyopambana ndani ya wiki moja, vibali vyote vimewasili kuona namna ambavyo Mpanzu anakwenda kutumikia klabu yetu. Kwa hiyo kwetu jambo limekuwa jema, jambo limekuwa zuri, na namna ambavyo walivyojipanga, timu imefika salama kule Tunisia, hakuna fujo, hakuna chochote, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kwa kuna namna wakati wote sasa tuko tayari, tunasubiri siku ifike kuona namna ambavyo tunachukua pointi zetu tatu, tunakamilisha pointi 9 na kurejea katika ardhi ya Tanzania.
Michezo mitatu imebakia kwenye mikono yenu, miwili mtapiga ugenini bandika bandua, alafu mtarudi nyumbani kufunga hesabu za hatua ya makundi. Ongezeko la mchezaji wa daraja la Mpanzu umesema na experience kubwa. Unaona namna ambavyo kuna namna baadhi ya wachezaji wa Simba kwa ugeni wao na umri wao wanakosa hiyo experience ambayo Mpanzu anayo.
Yeah, wachezaji wa Simba wote wana experience. Nimesema tunakwenda kuongeza mtu ambaye mwenye experience zaidi. Kwa sababu leo asilimia kubwa wachezaji wa Simba tayari wameshashiriki katika haya mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo unachofanya kama ulikuwa na life umekwenda kupeleka shotgun. Life ulikuwa na uwezo wa kuua na shotgun ina uwezo wa kuua. Kwa hiyo una life, una shotgun. Kwa hiyo kikubwa tumekwenda kuongeza watu wenye experience kubwa katika haya mashindano na watu wenye uwezo mkubwa kwenda kuipambania timu yetu. Na nimesema hii inakwenda kumpa uwanda mpana mwalimu wetu kwamba nani aanze nani asianze. Na namna ambavyo timu nilivyoiona kutoka kule Singida, hali na morali waliokuwa na wachezaji wetu, inshallah mimi naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Tutakwenda kuchukua point 3 Tunisia. Hizi hakuna namna, lazima CX watupe hizi point 3.
Nimesikiliza mahojiano ya mchambuzi wa mchezo wa soka Tanzania, si mwingine Dominic Salamba, akizungumza na PMTV, na katika mazungumzo yake aliulizwa swali ama alidodoswa swali na mwandishi, anamuonaje au anauzungumziaje usajili wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Bila wasiwasi wala tashwishi, alitaja wazi kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye si wa daraja la klabu ya Simba ilipofika leo. Hao ni wachezaji ambao wanakuja huku kutafuta fitness ili waende maeneo mengine. Kwake Dominic anaamini Simba inastahili kitu kikubwa kuliko kuwa na Elie Mpanzu. Kwako wewe, maoni yako unasemaje kuhusu kauli ya Dominic Salamba, mchambuzi wa kandanda Tanzania?
Kwanza mwandishi unatukosea sana.
Kwa nini?
Si kila mtu ambaye unazungumza katika vyombo vya habari mnamuita mchambuzi. Ndani yake wanayozungumza kweli wachambuzi wapo, na ndani yake mashabiki wa hizi timu wapo, na ndani yake wanachama wa hizi timu wapo.
Unamaanisha nini?
Dominic Salamba sio mchambuzi. Dominic Salamba ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Na hii clip mpelekeni Salamba, hawezi kukataa, mimi nina ushahidi wa kutosha.
Kwa hiyo huyu kama ukimweka nafasi ya Dar es Salaam Young Africans, ukimweka nafasi ya mwanachama na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, hawezi akaizungumzia jema Simba Sports.
Dominic
Leo katika hali ya kawaida performance ya Elie Mpanzu, nani unaweza ukasema kiwango chake cha kawaida kuja kuchezea Simba?
Aliona Simba kama daraja kubwa sana.
Aje Cristiano Ronaldo? Maanake unapozungumzia daraja kubwa, maanake umlete Cristiano Ronaldo, umlete Messi, umlete Mbappe. Kwa hivi sasa ukizungumzia mawinga bora kwenye Afrika Mashariki na Kati, lazima umzungumzie Elie Mpanzu. Kwa hiyo mnapokwenda kumzungumzia Salamba, msimchukulie Salamba alipokwenda kuzungumzia Simba, msimchukulie mchambuzi, mchukulieni mshabiki wa Yanga amekwenda kuijaji Simba.
Amepewa kazi kwenye media kubwa, huyo alikuwa anafanya kazi kwenye media kubwa, siwezi kusema.
Kwani kufanya kazi kuna kupelekea kwamba wewe usipende timu?
Sasa huko nako alikuwa anafanya vitu venye unavyosema leo.
Iko kwa media kubwa, yupo mpaka leo.
Hayupo.
Baada ya watu media kufanya research vizuri, kufanya assessment, wakagundua, wakaona huyu ni mshabiki. Hivi leo kweli mtu wa mpira unaweza kusema Elie Mpanzu daraja lake ni dogo sana kuichezea Simba Sports?
Ye Dominic anaona Simba kubwa sana. Yeye Domi.
Basi kama yeye anaona Simba kubwa, tusaidie Cristiano Ronaldo.
Sasa punguza hasira kwanza. Sasa mwaka mpya, huu mwaka mpya, twende taratibu.
No, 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 ngoja isingelete huku maiki, tutafika.
Dominic alikataa. Sawa.
Mimi Dominic namjua.
Unamjua aje?
Na hivi ninavyozungumza sinazungumza na nyinyi wanahabari na taarifa zitamfikia. Mimi nasema Dominic alipokwenda kuijaji Simba hawezi kusimama kama mchambuzi, anakwenda kusimama kama mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Rebecca. Kodomi hana nia njema.
Wewe unamwonaje?
Mimi akatoa maoni yake kama mchambuzi nikaheshimu.
Sio mchambuzi shehe, utapata dhambi.
Sawa. Shabiki yule.
Mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans amekwenda kutoa uchambuzi wake au ametoa kwenda kutoa maoni yake kwa wachezaji wa nini? Wa Simba. Simba management iliyokuwepo, unajua Simba ina management.
Ni Rebecca. Ndio.
Sio umeelewa vizuri?
Kabisa.
Simba ina watu makini.
Sawa.
Simba ina watu wanajua mpira kuliko Dominic. Leo unapokwenda kumzungumzia Magoli, Clatous Magoli, unakwenda kumzungumzia mmoja katika wajumbe ambao wameshahudumu katika shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF.
Bwana.
Unapokwenda kumzungumzia Magoli, ameshakuwa vice wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Anajua mpira ajui?
Anajua.
Hivi leo asimuone mchezaji huyu anafaa, akaona kwamba huyu anafaa kuichezea Simba, akaona kwamba Magoli asione, akaone Dominic, akaona yule mwanachama wa Yanga.
Ushahidi unao eh?
Akatae kwamba sio mwanachama wa Yanga.
Mambo pengana mahakamani haya.
Akatae shehe kama sio mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo mimi unapokwenda kumzungumzia, nakubali maoni yake kama mshabiki wa Yanga, ameamua sisi kutucharula, ameamua kututania, lakini sisi tunamwambia Dominic, sisi wana Simba Sports tunakubali uwezo wa Elie Mpanzu na tunakubali uwepo wake ndani ya klabu ya Simba.
Sisi wana Simba Sports Club. Lakini Dominic niliongea naye akasema yeye ni shabiki wa Stendi. Yeye aliniambia siku moja yeye ni shabiki wa Stand United wala sio shabiki wa timu nyingine binafsi.
Dominic si mtoto wa Temeke? Au Dominic gani mzungumzie? Si Dominic Salamba alokuwaga Azam au sie?
Ndiye. Ndiye.
Yule Yanga. Stendi imezaliwa mwaka gani?
Hata miaka 10 haina.
Kwa hiyo unataka kuniambia kaanza kupenda mpira ndani ya miaka 10 isifike? Yaani unadanganywa na mtoto, unadanganywa kidogo tu kama mtoto mdogo unakubali.
Sasa nakataje?
Wewe wakati anakuambia yeye mshabiki wa Stand ulihoji kwamba ameanza kupenda mpira mwaka gani?
Sikuoje.
Watu wache na Simba yetu.
Sasa.
Lakini mimi simkasiriki Dominic kwa sababu namjua ni mtani wangu. Simba na Yanga ni watani.
Kwa hiyo kosa lake ni kuwa Yanga tu, sio alichokisema.
No, nimesema maoni yake ameyatoa kama mtani. Ndi sawa sawa mimi leo ukiniletea mic nikafanya assessment mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans na Simba ipo nafanyaje?
Kwa ningekuuliza hapa kuhusu usajili wa mtu fulani Yanga, wewe utazungumza kwenye utani, si ndio?
Sasa nitakwenda kuzungumza.
Kwa hiyo na wewe okay.
Kuna muda mwingine maneno ya mashabiki, mfano kama ushabiki Salamba huyu, yanaweza kukutoa kwenye mchezo. Si umeelewa vizuri? Yanaweza kukutoa kwenye nini? Kwenye mchezo.
Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi mnatoka kwenye mchezo hapa.
Yeye ndo dhamira yake na ni yake, lakini sisi Elie Mpanzu tunaye na shirikisho la soka limempitisha na mwamba yule Jumaa nani tarehe 5 ataonekana usiku saa 1.